Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Hawa ama raia wa kigeni hawa wanapokuja katika nchi yetu ni lazima tuwahoji jambo lililowafanya waje hapa, na kama ni wawekezaji tutajua hawa ni wawekezaji, kwa sababu sasa hivi hatuwezi kuruhusu jambo kama hili hata kidogo, hatuwezi kuruhusu. Nchi hii bado haijawa nchi kama ya Pakistan. Nchi hii ni nchi ambayo ina heshima kubwa kwa upendo, kwa amani na umoja. Sasa wasitokee watu wasiokuwa na mapenzi mema na nchi yetu wakataka kutufanye sisi wenyewe kwa wenyewe tugombane.
Yeah, kila biashara ina changamoto zake ise. Asikwambie mtu kwamba kuna biashara ambayo ni easy, yani ni mtelemko. Nadhani kwa mfano mrembo wangu ambao unapatikana Oman kwa mfano, kama unafanya biashara huko, labda unauza duka ama unafanya kazi za ndani ama unafanya kazi zako binafsi ama uko kiwandani, wherever you are, nadhani pia unaweza ukasema kuwa kila biashara ambayo inafanyika na marafiki zako ama biashara yako binafsi like ni ngumu sana sana. Lakini kama biashara yako ni ngumu, hii hapa ni ngumu zaidi. Asikwambie mtu, wauza majeneza kwetu Tanzania kutokea Moshi wamekuja na hii mpya ambayo bwana, ili uweze kuipata hii kwa undani zaidi, una kazi moja tu ya kufanya. Cha kufanya, bonyeza button ambayo imeandikwa subscribe. Ukifanya hivyo kitakuja alama kikengele, kibonyeze pia mara moja. HB HAS BILLION ni hapo, naungana na wewe kwa ajili ya hii habari kwa undani zaidi. Tuungane pamoja kisha tu subscribe, then twende kwa habari kama ilivyo. Like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Nchi hii bado haijawa nchi kama ya Pakistan. Nchi hii ni nchi ambayo ina heshima kubwa kwa upendo, kwa amani na
Oh yes, kabisa. Iko namna hii sasa. Biashara ya wauzaji wa majumba ambayo huwa yanahifadhia miili, I mean majumba ambayo yametengenezwa maalum kwa ajili ya kuweza kuwahifadhi na kuwastiri, kuistiri miili niseme hivyo, ya wafu ambao wanakuwa wamepatwa na umauti, haijalishi ni kwa njia namna gani, magonjwa ya kawaida ama kwa ajali za hapa na pale, ama kutokana tu na vitu ambavyo huwa vinajitokeza kila inapoitwa leo na kukatisha maisha ya kila watu kila inapoitwa leo. Kutokea Moshi ambayo inapatikana moja kati ya sehemu safi sana nchini Tanzania, wameweza kulalamika sana kutokana na bidhaa yao ya uuzaji wa majeneza kupungua kasi. Wanasema kwamba siku hizi biashara imekuwa ni ngumu kuliko kawaida, kwani before walikuwa na uwezo wa kuuza sana kuanzia jeneza 10 na kuendelea, lakini kwa siku sasa hivi mtu anaweza akashindia tu jeneza 2, 3 ama asiuze kabisa, jambo ambalo linawapa ugumu kwenye kuendesha maisha ya familia zao, ndugu jamaa pamoja na marafiki. Ni kitu mojawapo ambacho ni changamoto sana kwenye maisha yao. So wanamwomba Mungu somehow ikiwezekana biashara ichanganye, waweze kufanya vizuri zaidi na kufanikisha ndoto zao za kila siku. Hayo ni moja ya maombi ambayo wao wanayo. Wewe binafsi ambayo unasema biashara yako ni ngumu, maybe ukikutana na hii unaweza ukajua kuwa halali kabisa, tunaihalalisha kuwa biashara ambayo sio ngumu ya kwako.
Nini?
Baba Mziwanda, Aibu Taifa Star Lesotho.
Kuna nini? Ya nini?
Baba yangu aibu. Warudishe.
Hela
Warudishe mzigo.
Hela ya baba
50M. Irudi Ikulu ikasaidia walemavu.
Hela ngapi?
M50
Sema nami uniambie ni kitu gani ambacho kiliwahi kukuudhi mara baada ya we kwenda kutembelea sehemu za hizi biashara, wakati ambapo huenda ulienda kuwaungisha mara moja. Ni jambo gani ambalo walishawahi kukuambia ama ni kauli gani ambayo mara nyingi huwa wanaitoa mara unapokuwa umeenda kununua biashara yao, na kwa nini wanaitoa, na vipi huu unajisikiaje kama ukiambiwa hiyo kauli? HBS Billion nitaungana na wewe very soon kwa ajili ya update nyingine. Endelea kukaa na kutune in hapa ndani ya HB TV, lakini sasa usahau kusubscribe kwa ajili ya update nyingi zaidi na haraka iwezekanavyo pia.
Nini? Baba Mziwanda, Aibu Taifa Star Lesotho, baba yangu aibu, warudishe
Kuna nini? Ya nini? Hela na hela ya baba.
warudishe mzigo 50M irudi Ikulu ikasaidie walemavu.
Hela ya baba. Hela ngapi?
M50 baba, irudi kwa babangu Magufuli.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.